Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wanaofanya shughuli zao katika soko la Kigogo Sambusa jijini Dar es Salaam wamelalamikia changamoto ya ucheleweshwaji wa uzoaji taka pamoja na utoaji wa maji taka katika choo kilichopo sokoni hapo wakati wakiendelea na shughuli zao. Mwenyekiti wa soko hilo amekiri kuwepo kwa changamoto hizo, huku wafanyabiashara hao wakiomba serikali kutafuta ufumbuzi wa changamoto hizo ikiwemo utoaji wa maji taka katika choo kilichopo sokoni hapo baada ya shughuli zao kumalizika.
Unajua, katika kipengele cha usafi kwa ujumla, sio taka tu, sometimes hata chooni kule huwa ana kitu ambacho kinawatukwaza kama watu wa chooni, kwa sababu sometimes unakuta saizi watu wamekaa wanafanya biashara zao, wanakula sawa blaza, wanaleta gari lao za taka, wanaleta hapo, wanaanza kunyonya taka huku, ili hali wanajua kuna wafanyabiashara wapo, watu wanakula vyakula. Wakati mwingine choo kinajaa kabisa, kina float mpaka wanafunga, watu wanashindwa kwenda kujisaidia.
Serikali waongeze tu miundombinu ili waweze kukusanya taka kwa wakati, kwa muda sahihi uliopangwa. Kwa habari ya choo ni kwamba waongezee matundu. Ni kwamba matundu ni machache, na ndio maana wanapata changamoto ya kupata kunyonya maji machafu kila baada ya siku mbili tatu. Hiyo inatokana na matumizi yamekuwa makubwa.
Hapa kwenye soko letu mambo mengine yote hayako vibaya, ila kwenye jalala letu kumekuwa na ucheleweshwaji wa uzoaji wa taka. Yaani taka zinaweza zikakaa mpaka wiki 2 hazijazolewa wakati mwingine. Japo kuna kipindi wanajitahidi, lakini ukiwauliza wanasema dampo kunakuwa hakupitiki. Wanasema liko nje ya uwezo wao.
Tuendelee na Kurasa. Wananchi wa halmashauri ya Mlandizi wilaya ya Kibaha vijijini mkoani Pwani wamelia na baadhi ya viongozi kutowasikiliza changamoto zao, kitu ambacho hakiko sawa na kupelekea ardhi zao kupolwa, ambapo wametakiwa kuhama kwenye maeneo hayo na kupelekwa sehemu nyingine. Wakizungumza na Kurasa ya EATV, wananchi hao wameiomba serikali kuweza kuingilia kati na kutaka kusaidiwa juu ya migogoro hiyo ili kumaliza changamoto walizonazo, huku mbunge wa Kibaha vijijini Michael Mwakamo akimwomba waziri wa ardhi kutatua changamoto hizo.
Viongozi wetu kusema watusikilize kwamba mpaka waje waangalie ule mpaka, kama sisi tunaongopa hawataki, ila tunaambiwa tuhame. Tuhame tukapate viwanja kule tukajenge mashamba yetu. Tumeuliza kuhusu swala la shamba, tunaambiwa mashamba mtajua wenyewe. Mama, mashamba tutayapata wapi?
Na sisi ombi letu ni kwamba japokuwa tunakubali na matatizo bado yanaendelea, kwamba ile eneo watakayotupatia sisi watambue kwamba tulikuwa na mashamba yetu.
Mbunge mimi na wananchi hawa ni waumini wa kutamani mambo yafike mwisho, ili baada ya kufika mwisho kila mmoja sasa ajue anaenda kwa.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakazi wa mtaa wa Ubungo Kisiwani jijini Dar es Salaam wamesema kuwa wapo hatarini kuondokewa na nyumba zao kutokana na mmomonyoko wa udongo unaotokana kumomonyoka kwa bonde la mto unaopita ndani ya mtaa huo. Mjumbe pamoja na wakazi wa mtaa huo wameiomba serikali kushughulikia swala hilo, ikiwa ni pamoja na kuwawekea vifusi ili kuzuia hali ya mmomonyoko katika mto huo.
Zamani hali hii ilikuwa ni mfereji, yaani tunatambuka tu kama mfereji, lakini miaka inavyozidi kwenda maji yanakuwa mengi, bonde linakatika, na ili bonde lilikuwepo maeneo haya, bonde lilikuwa kule mbele. Ombi letu sisi kama tungesikilizwa, tukaekewa ukuta kama alivyowekewa watu wa Sinza pale.
Moto uliokuwepo ndio kama hivi hali halisi mnavyoiona. Kwa kweli kinaumiza watu. Mwanzoni ilikuwa ni bonde dogo tu, lakini naona sasa hivi hali inavyozidi kwenda inazidi kuteketeza nyumba za watu.
Tumejaribu kutoa taarifa kwa viongozi. Kuna baadhi ya wenzetu huku mbele tayari washatengenezewa kidogo, lakini sisi huku kwetu bado hakuja kuwa tayari. Na kilio cha wananchi kikubwa ni hilo bonde.